Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kwenda katika kipindi chetu bora kabisa, ikiwa tu ni maalum kwa ajili yako na kwenda kutazama mambo yaliyokuwa mazuri na makubwa yaliyosheheni ndani ya kipindi hichi, na ikiwa ni jambo moja muhimu na maridhawa mno katika afya na maisha yako, haswa katika masala mazima ya kisheitani. Maana sheitani amekuwa ni kikwazo katika maisha na mafanikio ya watu kwa ujumla. Leo tutakwenda kutazama jambo hili adhimu mno kwa namna yake, na kabla kwenda kutazama haya majambo, tutapeka salamu kwake sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutaingia ndani kwenda kutazama, je, ni mambo yapi ambayo yanahusu sheitani kwa namna gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi sitapatikana sasa kwa ajili ya salam. Sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Tunaponyanyua mikono katika mwezi huu, Mola wetu anatujibu kwa haraka biidhnillah.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kipindi chako hewani kwa sasa tunakwenda kutazama ni namna gani, njia zipi au hatua zipi za kuweza kumwondosha sheitani. Maana yake ili sheitani aweze kutoka anahitaji hatua zipitwe hatua hizo, na kiwa nje ya hatua hizo, maana yake bwana sheitani asitoke na anaweza kuvuruga sana afya na maisha kwa ujumla. Tuna Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tutakwenda kutazama je, ni hatua zipi ambazo tukizipita tunaweza kumwondoa sheitani, iwe ametaka iwe hakutaka, shetani ataondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali,
Yallah yallah.
shetani amekuwa ni vikwazo katika maisha na afya ya wanadamu, lakini kwa bahati mbaya watu wengi ambao tuko nao wanashughulikiwa sana kunako masala ya kishaitani, lakini wanapata muda tu wa kupumzika na baadaye mashaitani wanarudi tena na kutengeneza athari mbalimbali katika hatua za maisha yao.
Sahih. Sahih. Wanarudi. Sahih.
Swali langu kwako, je, kuna hatua ambazo zikifanyika basi kuna uwezekano wa kumwondosha sheitani moja kwa moja, na kama zipo ni hatua zipi hizo ambazo tukizifata au tukizifanya tunaweza kumwondosha na kumsambaratisha sheitani katika maisha ya mwanadamu?
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa mujibu wa maarifa zipo hatua 12.
Yalla yalla, hatua 12.
12. Naam. Na hizo hatua 12 inatakiwa mtabibu ambaye anayetaka kumtoa shaitani lazima kwanza awe anajua hizo hatua kwa njia zake na taratibu zake, na lau atazijua vizuri hizo hatua na akapita katika hatua zile, mambo mazuri yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam,
Na hizi hatua nitazitaja moja baada ya nyingine kwa sababu zina mapana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatua ya kwanza, tajhizul makan qabla alilaj, yani ni mtu kuanza kuiandaa ile sehemu yenyewe ya kufanyia shughuli yake kabla ya kuanza jambo la matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
matibabu. Subhanahu wa ta'ala.
Inaandaliwaje sehemu? Tutakuja hapo ili tuweze kuona unaiandaaje sehemu ya kufanya shughuli rasmi kwa ajili ya kumuondosha huyu shaitan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Hapa watu wengi wanafeli katika hali ya namna hii.
Naam,
Lakini hatua ya pili, tajhizul marid Ni kumwandaa yule mtu mwenyewe mwenye sheitan ambaye amesibiwa na maradhi ambayo vyanzo vya maradhi hayo ni uwepo wa sheitani katika mwili wake, naye anaandaliwaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kwenda kuondosha athari ya maradhi yaliyomsibu ambayo vyanzo vyake ni uwepo wa shaitani katika mwili wake.
Shetani. Naam. Shetani.
Kuna taratibu za kumwandaa mgonjwa, anaandaliwaje, kwa utaratibu gani? Nafikiri twende sambamba ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kadhalika kuna tajhizul mualij, kadhalika vile vile kuna maandalizi ya mualij mwenyewe, yule mtabibu mwenyewe.
Naam.
Yeye pia inatakiwa ajiandae vipi ili kadhalika aweze kufanya jambo la mgonjwa wake liende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vipi?
Kujiandaa haina maana ni kuchukua kitabu, haya leta maji weka hapo mbele, bismillahir rahmanir rahim.
Tusome.
Kuna taratibu zake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika taratibu ya tatu ni hiwarul jinni. Maana yake ni lazima kuwe na mazungumzo baina yako wewe na yule jini au sheitani ambaye kwa sasa yupo katika mwili wa mgonjwa na ndiye anasababisha hayo maradhi. Lakini kadhalika kuna arkanul hiwar, zile nguzo za mazungumzo yenyewe, yani nguzo zake zipoje? Sio mtu unajizungumzia zungumzia tu, kuna nguzo za yale mazungumzo yenyewe ili kumfanya aondoke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni hatua ya ngapi? Ya tatu.
Hatua ya tatu.
Lakini hatua ya nne, habsul jinni as-sari'i bijasadil masru'i, maana yake ni kumfunga yule jini ambaye ana tabia ya kutoroka toroka kabla ya kukamilisha zile hatua anakimbia kimbia, basi kuna namna unamtarget, unamfunga ili asiwe na tabia ya kukimbia kimbia, ili zile hatua zikamilishwe, alafu umalize mzizi wa fitna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Anafungwaje, kwa utaratibu gani? Hii sasa ni katika majambo yanayokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini hatua ya tano, kaifiyatu habsi ljinni as-sari'i bijasadi lmasru'i, yani zile taratibu sasa, kaifia za namna ya kumfunga vyema huyu sheitan ambaye anayeleta madhara katika mwili wa mwanadamu, kaifia za kumfunga zipoje ili asichoropoke, atiwe adabu na mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu Akbar. Wa ta'ala.
Hatua ya sita ni ayatu ta'dhibil jinn, lazima uwe unajua zile aya za kumwadhibu jini.
Jini.
Na anaadhibiwaje? Kwa kusoma tu? La, kuna taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya hapo, kwa maana hatua ya saba, taubatul jinni as-sari'i wa muahadatihi, maana yake ni mpaka akiri na akubali huyu jini, lakini kadhalika na atoe ahadi ya kutorejea tena katika mwili wa huyo mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini hatua ya nane, raddul jinni lharibi, ni kumrejesha jini aliyokimbia. Kakimbia, sasa unamrejesha kwa sababu kanuni ilivyo, kama amekimbia kabla ya wewe kukamilisha zile taratibu, atarudi tu huyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unapiga pini kabisa, unamaliza mzizi wa fitna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hapa shekhe ndo pagumu sana hapa.
Sana kabisa,
Watu wana namna kumrudisha ili asiweze asichoropoke.
sahihi, asichoropoke. Tayib, naam, sahihi kabisa.
Kazi inakuwa ngumu hapa.
Na ndio maana tunataka kuzieleza zile hatua kwa taratibu zake na njia zake, ili tunapofanya tibi basi tufanye matibabu katika njia zilizo sahihi na natija na matunda bora yaweze kuonekana kwa wale tunaowafanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatua ya tisa, intaqul jinni, ni kumtamkisha jini. Maana kuna wakati mashaitani wanapanda katika miili ya binadamu lakini hawasemi.
Naam.
Kwa kuwa hawasemi, maana yake wewe unawezekana ukakosa njia sawasawa ya kumtia adabu.
Naam.
Kwa mazingira kama haya, zipo taratibu za namna gani ufanye ili kumfanya atamke na aseme katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine.
Lakini hatua ya 10, ijbarul jinni ala alkalami au alkhuruj, ni kumlazimisha jini akitaka astake azungumze Lakini akitaka astake na atoke katika mwili wa huyo ambaye yeye amekaa katika mwili wake na akimletea madhara ya aina kadha wa kadha. Lakini hatua ya 11, tariqatu litardi ljinni as-sari'i. Hapa sado pamefundishwa zile njia za namna ya kumtoa yule jini aliyomvaa huyu mwanadamu. Anatolewaje, kwa utaratibu gani, anatokea kiungo gani katika viungo vya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hatua ya 12, alilaju fi Ramadan, ni namna gani unaweza ukafanya kumtoa sheitani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna tofauti baina ya kumtoa sheitani katika miezi mingine na kuna tofauti baina ya kumtoa shaitani ndani ya mwezi wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine Ramadhani
Hizi ni hatua 12.
na 2.
Sasa nitahitaji leo biidhnillah niende katika ile hatua ya kwanza ambayo ni tajhizul makani qabla al-amal, ni ile kuandaa sehemu ya utendaji wa tukio hilo kabla hujaingia katika jambo lenyewe husika. Inakuwaje, kwa utaratibu gani? Hapa ndipo nataka nitoe ilmu kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona namna ambavyo zile hatua 12 zilivyo zimeshiba na zimekamilika na kujizatiti kwa hali ya juu mno, ili uweze kumshambulia na kuweza kumuondosha sheitani kikamilifu kabisa. Nini cha kufanya? Kwanza nikupe namba za simu ambazo unaweza kutuma message au kupiga simu kwa WhatsApp moja kwa moja na kuongea naye sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha unaweza kutupigia kwa namba hizo unazoziona hapo moja kwa moja simu, na tukakusikiliza na kukushauri nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kumbuka kwamba kuna hatua 12 ambazo ukizifanya hatua hizo au ukizipita hatua hizo unaweza ukamuondoa sheitani kikamilifu kabisa. Sasa tunakwenda kutazama, je, hayo maeneo yanaandaliwa kwa namna gani ili yawe ni maalumu na special kwa ajili ya kuweza kumuondoa sheitani kwa namna moja ama nyingine. Kwako Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutazama hatua 12, tukaona namna ambavyo lazima tuandae kwanza maeneo husika yawe na mazingira maalumu kwa ajili ya kazi hiyo.
Naam. Sahih. Naam. Sahih.
Lakini hatua pili tukaona mgonjwa pia naye aandaliwe, lakini haitoshi kuandalia mgonjwa, tukaona pia na wewe mtabibu ujiandae.
Sahih. Sahih. Tayib.
Sasa tunataka kufahamu hapa tu kwanza mwanzo, mazingira haya yanaandaliwa kwa vitu gani au kwa taratibu gani, ili huyu ambaye anayeandaa awe na uhakika wa kwenda kumtoa sheitani.
Naam. Sahih. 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 Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna maneno ya wana wa vyoni wanasema, yajibu tajhizu lmakani alladhi sayatimu fihi qira'atu ruqya ala almaridi ay almamsusi au almashuri au almahsudi au almayun.
Naam. Naam.
Wanasema wanavyoni ni wajib kuitengenezea maandalizi sehemu ambayo utakayofanyia sehemu hiyo matibabu au visomo vya matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena visomo hivyo vitakavyosomwa ala almaridhi lmamsusi, kwa maana kwa mgonjwa ambaye aliyesibiwa na athari na hatari ya mashaitani. Angalia hapa sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Lakini awil mashuri, au mtu aliyofanyiwa masala ya sihir, maana yake kuna tofauti baina ya kuiandaa sehemu kwa ajili ya mtu aliyofanyiwa uchawi na kuna tofauti baina ya kuiandaa sehemu kwa ajili ya mtu aliyosibiwa na mashaitani awil mahsudi.
Sihri, mshawi, mashaitani,
Lakini kadhalika kuna tofauti namna ya kuiandaa sehemu ya mtu aliyofanyiwa hasadi awil mayuni, na kuna tofauti ya kuiandaa sehemu baina ya mtu ambaye aliyofanyiwa Kijicho katika hali ya aina moja au nyingine.
hasadi, Kijicho. Naam.
Yani kila aina ina aina za maandalizi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maandalizi yake.
Na hapa panahitaji maarifa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Maandalizi ya sehemu kwa mtu ambaye alosibiwa na athari ya mashaitan, huyo anaandaliwa katika hali ifuatayo. Moja, annahu yajibu an yakuna almakanu tahiran. Se jambo la kwanza kabisa inatakiwa ile sehemu yenyewe ya kufanyia jambo lako iwe tahara, iwe sehemu safi kabisa.
Naam. Safi.
Lazima kwanza uandae sehemu safi, isiwe sehemu chafu chafu, isiwe sehemu ambayo haina udhu, ipo ipo tu. Kwanza iwe sehemu safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Safi.
Haithu sayutla fihi ayatun quraniyatun wa adiyatun nabawiyah, kiasi ambapo mahala hapo panaweza kusomwa aya za Qur'ani, lakini kadhalika panaweza kusomwa dua zilizotoka katika kinywa tahara cha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo maandalizi ya mwanzo ni uhakikishe usafi wa sehemu ambapo unataka kufanya katika sehemu hiyo, ili kuondosha madhara ya sheitani yaliyomsibu huyo ambaye wewe unakwenda kumfanyia tibi, ili apate natija ya kuondokewa na balaa hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andaa mahala pawe safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Safi. Naam.
Lakini jambo la pili, wayajibu an yakuna khaliyan min kulli ma yaghdhabu Allahu ta'ala. Lakini kadhalika ni wajibu sehemu hiyo iwe imeepukana na kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia na kukikasirikia.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuliwahi kwenda Arusha.
Yalla yalla.
Kuna mtu mmoja aliwahi kutupeleka Arusha kwa ajili ya kumfanyia jambo lake, lakini kilichoshangaza tulipofika pale, ametuweka pale tuende tukamfanyie jambo lake, anatuweka juu ya tukalie juu ya kreti za bia.
Naam.
Tukamwambia, ndugu yangu, mambo hayaendi hivi, hii haiwezekani kabisa, tuwezi kufanya vitu vya namna hii.
Allahu Akbar.
Akasema kwa nini? Nikamwambia naam, wewe unataka mambo yako yafanikiwe, ndio, achana, toa hizi habari hizi, toa haraka sana hizi habari, au twende mahala pengine palipokuwa safi kabisa.
Safi.
Basi tukatoka pale kuelekea katika sehemu iliyokuwa safi, ndipo tukakaa sehemu nzuri kabisa, tukafanya majambo yetu, mambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo lazima miongoni mwa maandalizi ya sehemu ya kufanya kazi yako kwa ajili ya yule ambaye amesibiwa na athari na hatari ya kimajini au mashaitan, basi lazima iwe sehemu hiyo haina vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavighadhibikia katika hali ya aina moja au nyingine, au yamnau dukhula almalaika, au kusiwe na vitu ambavyo vinavyoziwia malaika wema kuingia katika maeneo hayo.
Shaitani.
Wadhalika biikhlai lmakani min atamathil, na hiyo ni kwamba ile sehemu ambapo utapokwenda kufanyia jambo, basi iwe katika sehemu hiyo hakuna masanamu.
Naam. Tayib.
Yani usifikie katika mahala ukisoma kukawa kuna masanamu. Tuliwahi kwenda kwa muhindi mmoja, yeye alitaka twende tukamfanyie jambo lake.
Naam.
Tumefika pale katika maeneo alipotuweka kuna masanamu karibu manne. Tukamwambia hapa hapafai kufanyia jambo letu. Akatutoa hapo akatupeleka sehemu nyingine, ndio kuna sanamu kubwa kuliko yale manne, ukiyaunganisha kwa pamoja ni madogo yani kuliko yule mmoja ambaye wallahi hatari sana.
Ndio. Madogo. Akakutoa kwenye liwa dogo wadogo au pia kwenye sanamu.
Aiwa, yani katutoa kwenye afadhali katupeleka kwenye poteri ya mbali. Basi nilikuwa na miongoni na mwenzangu mmoja hivi, tukatazamana tukasema huyu mtu mjinga huyu. Sasa huyu kwa kuwa ni mjinga lazima naye twende naye kutokana na ujinga wake namna ulivyo.
Ujinga wake.
Maana tumemwambia kule hakufai kwa sababu kuna masanamu yale madogo madogo manne. Sasa anatupeleka huku katika sanamu moja kubwa zaidi kuliko wale manne katika hali za namna hiyo.
Moja kubwa kuliko yale manne.
Sasa huyu dawa yake ni twende sambamba na ujinga wake.
Allahu Akbar. Naam.
Basi tukamwambia inshallah kaa hapo chini tusome dua. Tukaanza kusoma dua, Yeye hajui Kiarabu, sisi tukawa tunamwambia anta jahilu anta majnun, anta jahilu anta majnun, anta jahilu anta majnun, kiasi cha dakika 10 15 ndo maneno hayo sisi tunayarudia. Baadaye tukamwambia tumemaliza, sisi tunaondoka zetu, tunaenda zetu nyumbani. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinachekesha.
Kesha
Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi ya sehemu ya kufanyia jambo lenyewe, lazima sehemu hiyo iepukane, iwe haina tamathil, kwa maana masanamu, saghiratun kanat au am kabira, yawe madogo au makubwa, lazima kwanza yawe hakuna hapo mahala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
masanamu au makubwa yote subhanahu wa ta'ala. Naam,
Lakini wasuwaru dhawatul arwah, lakini kadhalika kusiwe na sura ya viumbe wenye asili ya roho, kwa maana picha ya viumbe wenye asili ya roho kama vile ndege, wanyama na hata wanadamu. Muallaqatun kanat am ghairu muallaqa, ikiwa kama zimening'inizwa hizo picha au hata kama hazijaning'inizwa, lazima hapo mahala kwanza pawe pameepukana na vitu hivyo.
ning'inizwa. Naam,
Hizi ni hatua za maandalizi ya sehemu ya kufanyia kazi yako ili iweze kuleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu ambalo ndo leo nitamalizia hapa, yajibu ikhrajul kilabil mawjudati bilbait hatta wa in kanat kilabu zinatin ghaliyati thamanin au rakhisa. Kadhalika vile vile ni bora, inafaa kuyatoa majibwa katika maeneo ambayo wewe unataka kufanyia kazi yako, almawjudati bilbait, ambayo yaliyopo pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Hatta wa in kanat kilabu zinatin ghaliyati thaman, hata kama majibu anayokusudiwa ni vile vijibwa vya mapambo na vyenye thamani kubwa, maadamu panataka hapo kwako kufanyika shughuli yako na iwe vizuri, toa kwanza hao wanyama hao, peleka kwa rafiki yako, baadaye tushamaliza utarudisha habari zako katika hali ya aina moja au nyingine.
naam, utawarudisha. Naam,
Tena laha faida, tena mbwa ikiwa wanayo faida, am laisa laha faidan, au ikiwa hawana faida.
faida.
Maana mbwa wenye faida tunasema ni wale mbwa walinzi, wanalinda pale nyumbani, hawa wana faida ya uwepo wao.
Naam,
Na kuna wale ambao wapo wapo tu kazi yao kula kuku na nini, hawa hamna kitu katika majibu ya koko haya.
mbwa koko hao. Naam,
Lianna almalaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala suratun wala tamathil, kwa sababu katika malaika wa kheri hawana sifa ya kuingia katika nyumba ambayo yenye mapicha picha, lakini kadhalika nyumba ambayo bila shaka ina masanamu na majibwa katika hali ya namna moja au nyingine.
naam,
Kwa hiyo hii ni tajhizul makani amali, kwa maana kuandaa sehemu ya utendaji wa ile kazi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatazama hakuna muharramat, vitu vya haram, hakuna vitu ambavyo vilivyozuiliwa kisheria, hakuna vitu vya karaha katika maeneo haya.
naam,
Ukishabaini ya kwamba hakuna, hapo panafaa wewe sasa kufanya kazi yako, na haswa inayoenda sambamba na mtu alosibiwa na maradhi au kuharibikiwa maisha kwa sababu ya masi za kishaitan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maandalizi ya sehemu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Episodi yetu ya pili tutakwenda kuangalia maandalizi ya mgonjwa na kisha tutaangalia maandalizi ya mtabibu mwenyewe, alafu tutakwenda kuangalia maandalizi ya mambo mengine ili kuweza kufanya mambo yaweze kuleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku ambayo bila shaka unaona sasa umepata jambo moja kubwa mno. Kumbe vile wapo watu ambao wanasumbuka sana na maradhi yatokanayo na sheitani, basi bila shaka kumbe huenda kwa namna wanavyofanyia matibabu hayakizi zile hatua 12. Maana yake shetani huyu atazuga tu kaondoka, kumbe bado anatengeneza athari. Ikiwa yupo katika mwili ataendelea kutengeneza madhara katika afya, ikiwa yupo katika nyumba yako ataendelea kutengeneza athari katika nyumba yako, ikiwa yupo katika masala mazima ya maisha katika biashara na mfano wa hayo ataendelea kuleta madhara makubwa sana, kwa sababu Haondoki, anakuwepo, anatoka baadhi ya nyakati na anarejea kuwepo, kwa sababu hatua zile zinakuwa ni ngumu. Lakini moja katika jambo kubwa zaidi ni namna ya kuweza kuandaa eneo lako la kufanyia shughuli yako. Maana watu wengi sana wanafeli, anafanya dua nje kuna mijibu inabweka, anafanya dua ndani kuna kila picha za aina ya masanamu, kadhalika utaona kwamba kuna mapicha ya wanyama sijui nini na mfano wa hayo, ziko nyingi. Baadhi ya watu wengi sana wanafanyiwa ikiwa mazingira haya hayajakidhi vigezo husika. Maana ukifanya hivyo wewe utafanya matibabu yasiyo kamili, maana yake utafeli, na hivyo hupelekea maradhi yasitokana na sheitani yasiweze kuondoka kikamilifu, yataendelea, yatakwenda na tarudi tena, kwa sababu mahala hapo ulifanya pasina taratibu husika. Hivyo ndugu yangu, nikwambie tu kwa wewe ambaye una maradhi yatokanayo na sheitani, basi unaweza kuchukua namba za Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, ukamtafuta kwa WhatsApp namba, kadhalika ukampigia simu au ukamtumia meseji kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kuzungumza naye na akushauri na akusikize nini kinaweza kufanyika, mambo yawe ni mazuri kabisa. Bila kusahau, zipo namba hizo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja au kutuma meseji ya kawaida, basi ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kitu kikubwa zaidi kwako ni wewe tu kuwasiliana nasi na kuweza kupata taratibu na mwongozo uliokuwa bora kabisa. Kumbuka, mazingira ukiandaa yanaweza yakatoa taswira halisi ya nini unakwenda kukifanya. Hicho ndio kitu kikubwa cha kuzingatia. Kumbuka, kipindi kijacho na episode yetu ijayo ni ya kutazama, je, mgonjwa anaandaliwaje ili kufikia katika matibabu yaliyo sahihi na yenye kutoa natija na matokeo yaliyokuwa bora zaidi katika hali namna moja ama nyingine. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikualike tukutane tena katika kipindi kijacho cha kutazama, je, mgonjwa anaandaliwa vipi ili mambo yawe ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.